Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha alhadirun alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi ndugu zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi wa Kishki TV Online, tumerudi tena katika kipindi cha Maal al-Quran, maana yake pamoja na Qur'ani. Tumerudi tena kwa mara nyingine katika kuiangalia Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni namna gani lau kama tutaishi na Qur'ani tunaweza tukapata mafanikio makubwa katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani na hata baada ya kuondoka katika dunia hii. Ndugu zangu, hakuna amani bila ya Qur'an. Hakuna amani bila Qur'an, wala hakuna salama bila Qur'an, hakuna mafanikio bila Qur'an. Qur'ani ndiyo mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteremsha ili sisi tuweze kuishi kwa mujibu wa Qur'an, tuweze kuishi kwa mujibu wa mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteremsha kwetu, na kwa kufuata mwongozo huo basi ndipo tunapoweza kupata maisha mazuri, ndipo tunapoweza kupata maisha yaliyo mema, tunaweza tukaishi maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia. Na tunapoishi maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia, basi hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu pia tutakwenda kuishi maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia. Ndugu zangu katika imani, leo tutakuwa tukizungumzia aya miongoni mwa aya zilizomo ndani ya Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kimeteremshwa juu ya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aya yenyewe inasema, ba'du billahi minash shaitani rrajim, waman adlam mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adlam, ni nani aliye dhalimu zaidi, ni nani aliye mbaya zaidi, ni nani aliye mwovu zaidi, ni nani aliyejidhulumu zaidi, mimman dhukira biayati rabbih, kuliko yule ambaye aliyekumbushwa kwa ishara za Mola wake, kwa ishara za mlezi wake, kwa ishara za muumba wake, kwa ishara za mmiliki wake, kwa aya za Mola wake. Thumma a'rada anha, kisha akawa ni mwenye kuzipuuza. Ni nani aliye mwovu kuliko huyu? Ni nani aliye mbaya kuliko huyu? Ni nani aliyejidhulumu nafsi yake kuliko huyu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi tutakuwa ni wenye kuwaadhibu waovu. Kwa mujibu wa aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala Anaonyesha uzito wa kosa, uzito wa dhambi ambao anakuja kupata mtu ambaye amekumbushwa kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha akayapa mgongo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema pale Allah aliposema thumma a'rada anha, wakasema walmuradu bil-i'radi huna, makusudio ya kupuuza hapa ni kupuuza kusoma elimu ya dini ambayo kwa elimu hiyo Muislamu atakuwa Muislamu wa kweli. Narudia tena, wanachuoni wanasema thumma a'rada anha, wakitafsiri neno hili la Allah, kisha akayapuuza. Wanachuoni wanasema kupuuza ni kutosoma elimu ya dini, elimu ya dini ambayo ndiyo inayomfanya Muislamu awe Muislamu wa kweli, Muislamu anayejielewa, Muislamu anayejitambua, Muislamu anayejifahamu, Muislamu ambaye anayejua mipaka ya Mola wake, Muislamu ambaye anajua lengo la kuumbwa kwake, Muislamu anajua maisha gani anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapokuwa hana elimu ya dini, kinyume chake basi atakuwa si Muislamu wa kweli, kwa sababu atakuwa ni mjinga katika dini yake. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tumekuja na aya hii? Ndugu zangu, wengi wetu tumekuwa ni wenye kuinyanyapaa elimu ya dini. Elimu ya dini haina thamani katika maisha yetu. Elimu ya dini haina nafasi katika maisha yetu. Elimu ya dini si lolote wala si chochote katika maisha yetu, hali ambayo imepelekea hata baadhi ya Waislamu kukubali kufanya ibada bila kuwa na elimu nayo. Wanakwenda tu, utamuona mtu anasali sala tano, lakini wallahi hata kuchukua udhu hajui. Utamuona mtu anafunga mwezi wa Ramadhani, lakini hata taratibu za somo zenyewe hajui. Kwa Uislamu tunaishi katika Uislamu kama tunaishi katika mila, katika desturi za babu zetu na bibi zetu, kitu ambacho si sawa. Tulitakiwa kuishi katika Uislamu kama mtu ambaye ameishi katika dini ya Allah, dini ambayo Allah ameichagua mwenyewe kwa viumbe wake, na dini hii ina miongozo yake, dini hii ina mwongozo wake Qur'ani, dini hii ina mwongozo wake Sunna, sunna ambayo inakuja kutafsiri Qur'an. Inaonekana elimu ya dini haina kitu na wala mtu hajutii kwa kutokuwa na elimu ya dini, hajutii. Hatumaanishi kwamba watu wote wawe mashehe au watu wote wawe maimamu. Elimu ya dini ambayo inayokuongoza wewe katika maisha yako, elimu ya dini ambayo ndiyo muongozo uliotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa ajili yako wewe, kukutengenezea maisha yako, kukuelekeza namna gani ya kuishi katika ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumekuwa tupo bize sana, tumekuwa tuko bize sana na elimu ya dini. Si watu wazima mpaka vijana wadogo hawana mpango wala hawana haja kabisa, lakini utawaona wanajazana tu misikitini wanaswali, lakini huko sio kuswali kwa bila ilmu. Ndugu zangu katika imani, kwa tumeileta hii aya ili mimi na wewe tujielewe kwa kuipuuza elimu ya dini Allah anatuweka katika nafasi gani. Nairudia aya hii ili wewe ujue kwamba upo katika nafasi gani. Allah anasema waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Waman adlam, ni nani aliye dhalim zaidi? Ni nani aliye muovu zaidi? Ni nani aliye mbaya zaidi? Mimman dhukira biayati rabbih, kuliko Yule ambaye alikumbushwa kwa maneno ya Mola wake, kwa ishara za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akawa ni mwenye kuzipuuza. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi ni wenye kuadhibu waovu. Maneno haya yanaonyesha yeyote mwenye kuipuuza elimu ya dini, Allah amemwahidi kumwadhibu. Allah atamwadhibu duniani na akhera, kama mwenyewe anavyosema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yeyote mwenye kupuuza utajo wangu mimi, maneno yangu mimi, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika mtu atakuwa na maisha ya dhiki, hakika mtu huyu atakuwa na maisha mabaya, hakika mtu huyu atakuwa na maisha ambayo hayatamfanya kuwa na amani wala utulivu katika maisha yake ya kila siku duniani mpaka akhira. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki. Mgawaji wa maisha ni Allah. Nahnu qasamna ma'ishatahum, Allah asema sisi ndio tumewagawia maisha yao, huyu awe yuko hivi, huyu awe yuko hivi. Kwa hivyo Allah mwenyewe ndo ameshahidi kwa kupuuza maneno yake, basi hakuna malipo atakayokulipa kwanza duniani zaidi ya kukupa maisha magumu. Kila siku itakuwa afadhali ya jana au afadhali ya jana, afadhali ya jana. Kutakuwa hakuna unafuu, kutakuwa hakuna salama katika maisha ya watu kwa sababu ya kupuuza kitabu cha Allah ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kwa ajili ya kuwa mwongozo kwetu sisi katika maisha tulionayo ya dunia, na ili tuweze kufaulu katika maisha yetu haya na kufaulu katika maisha ya akhera. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Kishki TV Online, tupo ndani ya kipindi cha Maal al-Quran. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya mtu mwenye kupuuza kusoma elimu ya dini ni muovu zaidi ambaye huwezi ukamlinganisha na mtu mwingine? Ndio maana akasema waman adhlim, nani aliyedhalim zaidi kuliko yule ambaye anakumbushwa na maneno ya Allah, anakumbushwa kwa maneno ya Allah kisha akayapa mgongo. Manake hakuna mtu mbaya kama huyu, hakuna mtu muovu kama huyu, hakuna mtu jeuri kama huyu, hakuna mtu asiyefaa kama huyu. Kwa sababu gani? Elimu ya dini ina faida nyingi sana. Nambari moja, elimu ya dini ndio elimu pekee inayokuongoza namna ya kutekeleza lengo la kuumbwa kwako. Narudia tena, elimu ya dini ndiyo elimu pekee inayokuongoza, inayomuongoza Muislamu katika kutekeleza lengo la kuumbwa kwake. Lengo la kuumbwa ni lipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa ili waniabudu. Lengo la uwepo wangu mimi na wewe na majini katika ulimwengu huu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wa tafsiri wakasema illa liya'budun, maana yake illa liwahiduni, isipokuwa ili wanipwekeshe mimi. Sikuwaumba majini na watu, ila nimewaumba kwa lengo la kunipwekesha mimi, kuniabudia mimi, kuninyenyekea mimi, kunitii mimi, kufuata ninachokitaka mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo la kumwabudu yeye, lakini hakuacha tu kwamba kila mmoja aabudu atakavyo, amwabudu Allah apendavyo. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada katika mtiririko maalum, katika formula maalum. Ili ibada yako iweze kukubalika, lazima ufuate formula hiyo aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni formula gani hiyo? Twende mapumziko, kisha tukirudi tutaendelea.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, ndugu yangu katika imani, baada ya kutoka katika mapumziko, tuendelee kuangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nini ndani ya elimu ya dini, ameweka nini ndani ya elimu ya dini na ibada yake ameiweka katika utaratibu gani. Tumeona kabla ya kwenda mapumziko kwamba lengo la kumuumba mwanadamu na jini, lengo ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea taratibu ili iweze kupokelewa. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana Allah Subhanahu, wanachuoni wa Kiislamu wakaweka sharti kubuli ibada, masharti ya kukubalika kwa ibada. Sharti namba 1, wanachuoni wanasema al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha yeye. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha yeye. Hili ni sharti namba 1. Kwanza uwe na imani, na tunapozungumza imani ni mkusanyiko wa mambo matatu: al-i'tiqadu bilqalb wan-nutqu bil-lisani wal-amalu bil-jawarih. Al-i'tiqadu bilqalb ay at-tasdiqu bilqalb, ni kuamini kwanza katika moyo, ukubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu. Ukubali katika moyo wako al-imanu billah, at-tasdiqu billahi fi qalbik, umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako, wa tauhiduhu, na kumpwekesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala fi rububiyatihi wal uluhiyatihi wa asmaihi wa sifatihi. Umpwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake Allah, katika kumwabudu Allah, katika sifa zake na majina yake. Al-imanu billahi ta'ala wa tauhiduhu, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah yupo, Allah yupo na Allah ndiye kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika. Allah anafanya alitakalo katika uumbaji wake, katika umiliki wake, katika uendeshaji wa maisha ya viumbe vyake. La sharika lahu wala nadhira lahu, hana mshirika yeye, fi ibadatihi wala fi mulkihi, katika ibada yake wala katika ufalme wake. Al-imanu billahi ta'ala wahda, kwanza kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wa tauhiduhu, na kisha kumpwekesha. Manake yeyote asiyokuwa na imani ya kweli juu ya Allah, ibada yake ni batila, ibada yake ni batila. Kadhalika mtu ambaye si mwenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano mushrik, mshirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapokei ibada yake kwa sababu anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sharti la kwanza ni kumwamini Allah imanan jaziman, imani ya kukata, imani ambayo ni ya hali ya juu sana. Usiwe na shaka juu ya Allah, usiwe na shaka juu ya Allah, usiwe na shaka juu ya uwepo wa Allah, usiwe na shaka juu ya utukufu wa Allah, usiwe na shaka juu ya ujuzi wa Allah, usiwe na shaka juu ya utukufu wa Allah, usiwe na shaka juu ya uwezo wa Allah. Yeye ndio idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yeye peke yake ndiye mwenye kutaka jambo liwe na linakuwa. Sharti namba moja, al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumpwekesha Allah, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumpwekesha. Sharti namba mbili, wanasema wanachuoni al-ikhlas. Al-ikhlas yani la budda an takuna khalisa fi ibadatik, lazima uwe na nia ambayo iliyo safi, nia ambayo iliyo salama wakati Unafanya ibada, maana yake ufanye ibada kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, na sio kwa ajili ya kutaka sifa, sio kwa ajili ya kutaka watu wakusifu, watu wakuone, watu wakujue. Hapana, ufanye ibada kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ufanye ibada kwa ajili ya kutaka thawabu kwa Allah. Ufanye ibada kwa ajili ya kutaka msamaha kwa Allah. Ufanye ibada kwa ajili ya kutaka kuepushwa na adhabu za Allah, na sio kitu kingine. Lau kama utaingiza kitu kingine, watu wakuone, watu wakusifu, watu wakujue, basi ibada yako utalipwa na hauna utaka wewe wakuone, utalipwa na ambao unaotaka wewe wakusifu. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyothibiti hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayenishirikisha mimi na yoyote na mwingine katika ibada yake, basi nitamwachia yeye na huyo mshirika wake. Mimi nitakuwa sina habari na hicho ambacho anachokifanya, akiamini kwamba yeye ni ibada. Kwa sharti namba 2, al-ikhlas. Al-ikhlas, kufanya ibada kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la tatu, almuwafaqa. Almuwafaqatu lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibada yako unayoifanya iafikiane na alokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika wanachuoni wengine wanasema almutabaa, kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibada hiyo Mtume awe amefundisha ibada hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ufuate maelekezo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya maneno yake anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Wewe Muislamu mwenye kuswali lazima uendeshe ibada yako ya swala kama alivyoendesha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mara nyingi watu wanajifariji, tunasema mimi sikusoma lakini hunidanganyi. Sasa Mtume anasema swalini kama mlivyoniona mimi naswali. Sisi hatujamuona Rasulullah, mfano wetu sisi hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tuweze kuswali kama alivyoswali yeye, lazima tusome. Elimu ya dini ndio itakayotusaidia katika hili, kujua namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali. Kadhalika akasema katika maneno yake mengine, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Kwa hivyo ibada zetu tunatakiwa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, enyi ambao mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume, wala tubtilu a'malakum, wala msiharibu matendo yenu. Yani tutakapokuwa tumemkhalifu Allah, tumemkhalifu Mtume katika kile ambacho sisi tunaamini kuwa ni ibada, basi hii itakuwa ni batila, batila. Ibada hii haitapokelewa, ibada hii haitakubaliwa, ibada hii hautolipwa kwa ibada hii, hata uifanye kwa utulivu namna gani, maadamu umemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hii itakuwa sio ibada na wala hautalipwa. Mfano katika hadithi, musiu fi sala, mtu ambaye alikosea katika sala, ameingia msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika msikiti huo, bwana yule akafika anasali. Baada alivyomaliza swala yake, kaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuitikia salamu yake, lakini Mtume akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, urudi ukaswali kwa sababu wewe bado haujaswali. Maana yake ibada, swala yako haijakubalika, swala yako ni mbovu. Yule akarudi kuswali, ameswali kwa namna alivyoona yeye anaswali, ameswali vizuri. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaitika salamu, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, Rudi ukaswali bwana, we bado haujaswali. Mtume anamwambia rudi ukaswali kwa sababu bado haujaswali, ibada yako si sahihi, ibada yako haijapokelewa, swala yako haijapokelewa. Subhanallah. Karudi kuswali, amerudi kuswali kwa namna alivyojiona yeye anaswali, ameswali vizuri kwa ukamilifu namna alivyokuwa anafahamu. Ametoka amemaliza swala yake, karudi kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaitika salamu. Baada ya kuitika salamu, Mtume akamwambia irji fasalli, rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli, wewe bado hujaswali. Mara ya nne yule bwana akasema, ya Rasulullah, sina namna nyingine ya kuswali. Hivi nilivyoswali mimi nimemaliza ufundi wangu wote, nimemaliza utaalamu wangu wote, kwa hivyo sina namna nyingine ya kuswali zaidi ya hii. Alimni ya Rasulullah, ninakuomba unifundishe Mtume wa Allah. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Kishki TV Online, tujiulize swali mimi na wewe. Lau kama Mtume asingelikuwa katika msikiti huo, halafu mtu huyu ibada zake zikawa ndio hivyo, siku ya Kiyama angekuta nini? Angekuta thawabu huyu? Unafikiri Allah angemlipa nini? Ndipo pale mtu anajikuta na miaka 30 anafanya ibada, afu siku ya Kiyama analikuta daftari lake halina chembe hata ya rukuu, hakuna. Kwa sababu gani? Na atalalamika, ya Rabbi, mbona mimi nilikuwa naswali alafu leo mbona sioni chochote katika swala zangu? Naambiwa sala zako mbovu, swala zako hazikidhi, sala zako zilikuwa hazina vigezo, ibada zako zilikuwa hazina vigezo, ndio maana huoni chochote. Mimi si mwenye kumdhulumu mja wangu. Hiki unachokiona kimetokana na ulioyafanya wewe. Maana yake ibada yako wewe haikukidhi vigezo. Uliswali unavyotaka wewe, uliswali ulivyojua wewe, kinyume na kile ambacho kilichotakiwa kwako wewe. Ndugu zangu katika imani, tukimkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, tukimkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitu ambacho tunachoamini kuwa ni ibada, basi ibada yetu ni mbovu, ibada yetu hatulipwi kwa ibada hiyo. Na kama hatulipwi, ni lipi tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, faida na umuhimu wa elimu ya dini katika maisha ya Muislamu ni mkubwa zaidi. Hatuwezi tukazungumza katika muda huu peke yake tukamaliza, lakini tutosheke na maneno ya Allah, waman adlam mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ametumia sigha ya hali ya juu, waman adlam, nani dhalim, mbaya, muovu, hafai kuliko yule ambaye aliyekumbushwa kwa maneno ya Allah, thumma a'rada anha, kisha baada ya kukumbushwa akapuuza, akatupilia mbali, akayapa mgongo. Inna minal mujrimina muntaqimun. Niligusa aya Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote mwenye kupuuza maneno yangu, basi mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya shida hapa duniani. Kisha Allah akasema, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama huyu jamaa tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu, haoni. Ndugu yangu katika imani, siku ya Kiyama, siku ya fadhaa, siku ya mfadhaiko, siku ya hasara, siku ambayo watu watajuta, wewe utakuwa hauoni. Kufufuliwa kipofu chenyewe kwenyewe tu bado ni adhabu, halafu unakwenda kula kipondo ambacho Allah amekuahidi, inna minal mujrimina muntaqimun. Ndugu zangu katika imani, ni elimu ya dini pekee ndiyo ambayo itakayoweza kutuongoza katika kutekeleza lengo la kuumbwa kwetu ambako ni ibada. Almuwafaqa, sharti walizungumza wanachuoni, ibada ikubaliane, iende sambamba, na yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ibada hii itakubalika. Lakini pia kuna majambo ambayo unaweza ukaingia kuswali, una udhu kamili na ukaswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado ibada yako ikawa bado ni batil. Kumbuka sharti namba moja. Kumbuka sharti namba moja, al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha. Mtu yoyote asiyempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, mshirikina, mwenye kupiga malamri, mwenye kuroga, mwenye kuwanga, mwenye kufanya mambo haya ambayo ni ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zake hazipokelewi, ibada zake hazikubaliki, kwa sababu hampwekeshi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumegusa sehemu namba moja, faida ya elimu ya dini, umuhimu wa elimu ya dini katika maisha ya Muislamu. Kwa nini Allah aseme hakuna aliye mbaya zaidi, hakuna aliyejidhulumu zaidi kuliko yule ambaye aliyekumbushwa kwa maneno ya Allah kisha akayapuuza? Maana yake kwa kupuuza kwake atashindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwake, na hakuna mtu mbaya ambaye, hakuna kitu kibaya kama mtu kushindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwake akaishi duniani bila mpango wowote. Ndugu zangu katika imani, elimu ya dini ndio mwongozo wetu katika hili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kipindi kingine cha Maal Alquran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.